Mshikamano, Mwalimu Kagera safi, kanda ya Ziwa na Magharibi oye! Naona kama vile bado mna uchovu, naomba tumpungie mkono mgeni rasmi, kina mama mpige vigelegele. Asanteni sana, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Kagera pamoja na msafara wako, Comrade Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Comrade mwenyekiti wa kanda ya Ziwa na Magharibi, Comrade katibu wa kanda ya Ziwa na Magharibi ambaye pia ni katibu wa mkoa wetu wa Kagera, makomredi wadhamini wa chama, mmefika kwa kuchelewa, naomba msimame mpunge mkono. Asanteni sana. Makomredi kuti wote mlioalikwa pamoja na wakanda hii ya Ziwa na Magharibi, makomredi wenye viti wa mikoa kanda ya Ziwa na Magharibi pamoja na wote mlioalikwa hapa, makomredi makatibu wa mikoa kanda ya Ziwa na Magharibi wote mliopo hapa, makomredi waweka hazina wote wa kanda ya Ziwa na Magharibi mliopo hapa, makomredi wawakilishi wa kitengo cha walimu wanawake wote mliopo hapa, pamoja na kwamba nimeruka, tunaye komredi mwakilishi wa walimu wenye ulemavu taifa, lakini pia tunaye komredi mwakilishi wa kitengo cha walimu wanawake taifa, pia tunaye komredi mwakilishi wa kitengo cha walimu vijana taifa. Okay. Na tunaye komredi mwakilishi ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha walimu wanawake taifa kama yupo. Okay. Makomredi wawakilishi wa walimu wenye ulemavu wote kutoka kanda ya Ziwa na Magharibi, makomredi wawakilishi wa walimu vijana wote mliopo hapa kanda ya Ziwa na Magharibi, bila kusahau watumishi kutoka makao makuu wote mliobahatika kufika hapa leo, asanteni sana. Ndugu zangu makomredi, viongozi wa staff wote mliokitumikia chama cha walimu mlioko hapa, mshikamano. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Basi mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni kaimu katibu mkuu chama cha walimu Tanzania, naitwa Mwalimu Joseph Misalaba. Comrade mwenyekiti, leo tunayo furaha kubwa kukutana na viongozi wenzetu wa kanda ya Ziwa na Magharibi. Nimeona ndugu zangu wa Kigoma nikafurahi sana. Hawa nimetumikia takriban miaka 15 nikiwa kule Kigoma. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana. Lakini ndugu zetu wa Geita wana maandalizi ya siku ya mwalimu duniani, hivyo waliobahatika kufika hapa ni wachache sana. Lakini niwape pole wote ambao mmesafiri hadi kufika hapa. Tunajua changamoto ni nyingi, wengine mmefika asubuhi leo. Poleni sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mmefika salama.